Kwa jina naitwa Joseph Kamanga Deuka, mtoto hapa mjini Igunga. Hapo ulipo waziri, ukiangalia mbele kuna hatua kama 100 hivi. Hapa ni vijana walikuwa wanafanya kazi zao, wakichonga vitanda vyao wanaviweka hapa mbele, wanafanya biashara zao za kupata manufaa. Leo hii mheshimiwa alikuja nani mwenyekiti wa kijiji akasema kwamba hivi hivyo vitanda mnavyoviweka hapa toeni. Wale vijana wanaviweka pembeni kule kwenye manyumba ya watu wanafanya biashara, na hao wateja wanaokuja ni watu wa vijijini, wanakuja kwa wingi kuja kununua biashara zetu, sawa. Ila leo hii tunafukuzwa. Kwa hiyo mheshimiwa, ile linatuma kwa sababu mwenyekiti wa mji mdogo au mkurugenzi wa mji mdogo alikuwa hajui cheo anachokitumia kutufukuza pabila kuelewa. Tunaomba mheshimiwa tusaidie tuweze kufanya biashara zetu, kwa sababu sasa hivi tumeenda ni masika na sisi tunaitaka mahitaji tuweze kuwasaidia watoto zetu.
Kwa jina naitwa Anastasia Mabula, ni mkazi wa hapa Igunga, ni mzaliwa wa hapa pia. Mheshimiwa akasema kwamba nyinyi hamtaki maendeleo, hapo mimi najenga shule, nataka niwafanyie maendeleo. Lakini baadhi ya watu walikuwa wanasema hiyo sio shule, hilo shamba limechukuliwa, amepewa mjomba wake. Basi tukakaa tukasubiria, kweli shule haijengwi wala taasisi yoyote haiwekwi pale, kwa sababu tulivyokuwa tunajua sisi mheshimiwa, taasisi tulipokuwa zinajengwa kama ofisi ya mkuu wa wilaya, ya mkurugenzi, zile ardhi tulikuwa tunatoa kwa ajili ya maendeleo bure bila fidia. Lakini hizi viwanda na nini walikuwa wanawalipa wananchi. Tulivyoendelea kufuatilia, akasema kwamba mimi naweka taasisi, lakini mpaka leo mheshimiwa, ile sio taasisi. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, hiyo kero tulimwambia, tukaongea naye pale, akaangalia mkuu wa wilaya akasema kwa kweli hii ardhi mimi naona kama ilimegwa na watu watano mezani tu, akiwepo afisa tawala, afisa ardhi na mbunge mwenyewe, amepewa tu kiolela olela. Hebu ongea na hawa wananchi, wasikilize wananchi wanyonge kabisa. Akasema sawa, mimi nitaongea nao, nitawapa ardhi mbadala.
Mamlaka ya mji, mwenyekiti huko hapa, mnatakiwa kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara na sio kuwafukuza. Unamfukuza aende wapi na yeye ni mfanyabiashara? Kinachotakiwa, tengeni maeneo ambayo yatakuwa kwa ajili ya wafanyabiashara. Lakini huwezi ukamwambia, kwa mfano leo amepeleka vifaa vyake pale na pale ni nyumbani kwa mtu. Siku mwenye nyumba akisema hataki kuona hivyo vitanda, wanaenda wapi? Watafutieni maeneo waweze kuwa na eneo ambalo liwatafanya wafanye biashara zao vizuri na sio kuwa wahamaji hamaji, ili watu wakisema wanaenda kununua vitanda wanajua wanaenda eneo fulani, lakini sio kufukuza alafu huwaonyeshi wanakwenda wapi. Lazima utaratibu wa mji uwekwe, muangalie wapi mmepanga kwa ajili ya biashara, wapi kwa ajili ya makazi, wapi kwa ajili ya shughuli zingine za kijamii. Vinginevyo mnapoanza kufukuza fukuza watu si sahihi sana katika utaratibu huu.